Katika dunia hii kuna mambo mengi yanayotokea nyakati za usiku na hatuwezi kuyaona kwa macho. Lakini je, vipi kuhusu CCTV camera? Leo tumekuletea matukio machache ambayo yametokea nyakati za usiku na yakanaswa na CCTV camera. Lakini kabla ya kufika huko, basi tunaomba ulike video hii na kusubscribe, maana huko mbele huko utakayoyaona yatakufanya usahau kabisa kulike video hii. Asante and enjoy. Tukio la kwanza lililonaswa na CCTV camera ni hili hapa. Huyu bwana alikuwa anaonekana anatoka upande wa pili, anavuka barabara kwenda upande wa pili, lakini magari yalikuwa hayamgongi. Hasa hii imetokea vipi? Je, huyu ni nani? Huyu ni jini? Huu ni mzimu? Sasa sisi tunakuachia wewe. Kamera hii ilinasa paka mmoja ambaye alikuwa anatoka upande huo anakuja upande huo, lakini ghafla paka huyo akatokea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa sisi tukajiuliza, huyu ni paka au ni nani? Sasa sisi tunakuachia wewe kama ilivyo kawaida, comment hapo chini. Hapa ilikuwa ni hospitalini, lakini kuna vitu vya wagonjwa ambavyo vilikuwa vimewekwa pembeni. Mara ghafla vikaanza kutembea vyenyewe na hakuna mtu ambaye kapanda viti hivyo. Cha kujiuliza ni kwamba nani anaendesha viti hivyo? Je, kuna mzimu ambao umepanda kwenye viti hivyo au ni nini? Sasa sisi tunakuachia wewe. Tukio lingine ni hili hapa, lilinaswa kwenye simu ya kawaida. Huyu bwana alikuwa katika safari yake, akaona arekodi mazingira alivyokuwa anasafiri, lakini kitu alichokinasa njiani kama isingerekodiwa wewe mwenyewe usingeamini. CCTV camera hii ilinasa vitu vyeupe ambavyo vimeingia ndani kupitia dirishani, na dirisha hilo ni la vioo. Sasa kitu ambacho kimeshtua wengi ni kwamba hivyo vitu ni nini? Je, kama ni moshi, huo moshi umewezaje kupita kwenye vioo? Sasa sisi tunakuachia wewe. Hapa ilikuwa ni library. Sasa kuna viti ambavyo haikuwa kawaida hiyo, maana wengi wanasema ni kwamba labda ni upepo. Sasa je, upepo unaweza kusukuma kiti hicho kikaenda namna hiyo? Sisi tunakuachia wewe, maana viti hivyo ni kama kuna mtu ambaye alikuwa anavisukuma, lakini mtu huyo haonekani yuko wapi. Kiukweli inatisha. Hakika dunia hii ina mambo, tuiache kama ilivyo. Kuna dada mmoja ambaye alikuwa anafanya matangazo kwa kujirekodi video. Sasa nyuma ya pazia hiyo akaona kuna kitu kama mtu vile, akaona aende kukipiga. Huyu dada ni jasiri kiasi gani? Kama ni wewe ungefanyeje?
So for today's drink,
Tukio lingine la kutisha ni hili hapa. Ilikuwa ni usiku wa manane.
Baba na mama walikuwa wamelala kama kawaida yao. Sasa ikatokea ya kutokea sebleni huko, ikaonekana kuna mtoto mchanga ambaye alikuwa anakuja kuchezea hapo, na ghafla akaanza kuzunguka meza hiyo ambayo ilikuwa pale sebleni, na hiyo ilikuwa ni saa 8 usiku kama tunavyoona hapo kwenye CCTV camera. Je, hii imekuwaje? Huyu mtoto ni nani? Huyu mtoto ni jini au ni mtoto wao ambaye alilala mchana akaona usiku acheze kwa sababu hana usingizi? Na je, iweje acheze na kati kuna giza? Tukio lingine ni hili hapa. Kamera hii ilinasa kiumbe cha ajabu kupindukia. Ilinasa mtu sio mtu, yani haielezeki. Hasa kiumbe hicho mara kikapaa halafu kikapotelea hewani. Yani kama ni wewe uko katika kitengo cha CCTV camera, watakukuta tu hapo hapo umezimia. Tukio lingine ni hili hapa. Ilionekana kuna kiumbe kilichokuwa kinaingia ndani hapo sebleni. Kamera hii ikakinasa kiumbe hicho, hakielezeki, maana ni kama upepo, yani kimepotelea hewani. Kwa leo tuishie hapo. Pia usisahau kusubscribe na kushare kwa marafiki.